Na maadhimisho ya miaka 10 ya tangu shambulizi la kigaidi katika jumba la kibiashara la Westgate yamefanyika huku mito ikitolewa ya kuimarisha doria, upelelezi na ushirikiano katika vita dhidi ya ugaidi.
Maafisa wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya ubawabu walizuru majumba kadhaa ya kibiashara jijini Nairobi na kusema watashirikiana na kampuni za walinzi wa kibinafsi katika kudumisha usalama.
Hayo yanajiri huku katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo akisema serikali itashirikiana na washirika wa kimataifa katika vita dhidi ya ugaidi duniani.
Ripota wetu Tilio Marco na taslifu kamili ya taarifa hiyo.
Miaka 10 iliyopita watu 67 walipoteza maisha yao huku mamia ya wengine wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la kigaidi katika jumba la kibiashara la Westgate. Shambulizi ambalo liliacha familia kadhaa zikiomboleza, jambo ambalo lilisisimua taifa hili kuimarisha usalama ili kuepusha visa vya aina hiyo katika siku za usoni. Na leo halmashauri ya kudhibiti sekta ya kibinafsi ya usalama ilizuru majumba mbalimbali ya kibiashara kutathmini hali. Halmashauri hiyo inasema itashirikiana na kampuni za kibinafsi za usalama ambazo ni muhimu katika vita dhidi ya ugaidi.
The private security officers have for years been a reassuring presence in almost all spheres of our economic and society. This broad and deep penetration of PSOs, the average number, as we are talking today, of private security officers in the country is almost a million boots on the ground.
Halmashauri hiyo ilizindua nambari maalum ya maafisa wa sekta ya kibinafsi ya usalama kutoka kampuni mbalimbali. Katika jumba la kibiashara la Westgate, shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida. Mlinzi mmoja katika jumba hili anasema usalama umeimarishwa ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa mwaka 2013.
In before they were, we have some entrance where now they have shutters that automatically you can, when there's someone attacks, we can secure people inside, whereby there's no one who can come inside. So those shutters are just automatic. You just press them, they close all the exit and the inside.
Wakati huo huo, katibu wa usalama wa kitaifa Raymond Omollo kwenye taarifa amesema shambulizi la Westgate lilikuwa thibitisho la umoja na ukakamavu na kwamba serikali imejifunza mengi kuhusu jinsi ya kujiandaa na kuwa macho kukabiliana na hali ya dharura na umuhimu wa kutolegeza kamba katika kukabiliana na tishio lolote kwa umma. Katibu pia amewapongeza wananchi kwa kutekeleza wajibu wa kuhakikisha usalama kwa kutoa habari kwa maafisa wa usalama. Tilio Marco nikiripotia Darubini.